Yesu hakuachi we uliyekata tamaa, shikilia imani yako we kama mwanajeshi vitani. Yesu hakuachi we uliyekata tamaa, shikilia imani yako we kama mwanajeshi vitani. Yesu hakuachi we uliyekata tamaa, shikilia imani yako we kama mwanajeshi vitani. Yesu hakuachi we uliyekata tamaa, shikilia imani yako wewe kama mwanajeshi vitani.
Nakutumaini wewe Mungu wangu, nakutegemea wewe peke yako, sina mwingine, nakutazama wewe Bwana. Nakutumaini wewe Mungu wangu, nakutegemea wewe peke yako, sina mwingine, nakutazama wewe Bwana. Nakutumaini wewe Mungu wangu, nakutegemea wewe peke yako, sina mwingine, nakutazama wewe Baba.
Mnaniona hivi, sikuwa hivi. Bwana asifiwe sana.
Ni Yesu amenifanya hivi. Haleluya. Hebu inua mikono miwili juu namna hii kama unanisapoti. Naomba unisapoti kwa makofi tu. Twende juu. Haya makofi yako ya juu, twende namna hiyo. Twende. Makofi. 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 Weka vigelegele. Ai! Vigelegele. Acha niyasimulie matendo aliyonitendea Mungu. Acha niyasimulie matendo aliyonitendea Mungu. Acha niimbe na kucheza matendo aliyonitendea Mungu. Nilivyo hivi ni kwa neema ya Mungu. Nilivyo hivi ni kwa neema ya Mungu. Oh, Baba, Baba, jina lako ni wewe, ni wewe, nainua jina lako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako, kwa jina lako wengi wanainuliwa. Jina lako ni wewe, ni wewe Baba. Akaja Yesu, akaja Yesu, kabadilisha maisha yangu. Oh, Yesu we, Yesu nakuinua. Oh, Yesu we, weka mikono juu. Baba, Baba, jina lako ni wewe, ni wewe, jina lako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako, kwa jina lako wengi wanainuliwa. Jina lako ni wewe, ni wewe Baba.
Kwa wimbo na sasa ni neno. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu uishiye milele, tazama ni wewe yule jana na leo na hata milele. Bado Mungu hujabadilika. Wanadamu wanaweza kukubadilisha, lakini wewe hutabadilika. Dunia inaweza kubadilika, lakini wewe hutabadilika. Umesema mbingu na nchi zitapita, neno lako halitapita. Tuko zaidi ya watatu, jeshi lako liwepo. Mwinue mtumishi wako e Mungu, katika jina la Nazareti, kampake mafuta mabichi, ili tupate kupokea kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba nikishukuru. Wote tuseme amen. Wakati wote tunamkaribisha mtumishi. Karibu sana. Amen.
Naomba nisikuchukulie muda mrefu, naomba utulivu wako kwa muda mfupi tu, alafu tutaomba Mungu. Tutakutana tena kesho, na nawashukuru wanakwaya wote ambao mmekuwepo hapa, na pia niwaombe sana kwamba msiondoke wakati wa mahubiri, maana na sisi tuliwasikiliza. Na nitoe ratiba ya kesho asubuhi. Wote ambao wamempa Yesu maisha yao, tumeomba na wewe hapa madhabahuni toka siku ile ya kwanza mpaka siku hii ya leo. Tunakukaribisha kesho asubuhi hapa kanisani kwetu. Mwazembe ametoka Dar es Salaam, lakini mimi ni wa hapa hapa. Hili ndilo kanisa ninalochunga hapa kwetu Tabora. Itakuwepo humu asubuhi, na wote ambao wameokoka na wewe ambaye unatamani kushiriki nasi tunakukaribisha. Kesho tutakuwa na ibada ya maombi maalum sana kwa wote waliompa Yesu maisha yao, lakini huwa na tabia ya kuomba kwa mtu mmoja mmoja, hasa wale watu ambao wameokoka kwenye mkutano. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ratiba yetu sisi huwa tunatoka saa 5 kamili, tukichelewa kidogo 5:30. Tunaanza saa 1 maombi, saa 2 kamili tunaanza shule ya Jumapili, Sunday school, saa 2 mpaka saa 3 kamili. Ukija saa 3 kamili utakuta ibada ya sifa imeshaanza.
Ukija saa 4 kamili utakuta neno. Ukija saa 5 utakuta milango inafungwa. Kwa tukukaribishe sana asubuhi. Saa 1 tunakuwa na maombi mpaka saa 2. Saa 2 tunakuwa tunaanza ya shule ya Jumapili mpaka saa 3. Saa 3 ibada kuu mpaka saa 5. Kwa sababu tuna mkutano saa 9 tunarudi viwanjani. Lakini kama tusingekuwa na mkutano huwa Jumapili jioni saa 10 tunarudi tena kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo niwakaribishe sana na Mungu awabariki. Mwanzo sura ya 3. Watoto sasa watulie. Mwanzo sura ya 3. Nisome maandiko machache hapo. Biblia inasema hivi. Basi mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Kamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula matunda yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nayo utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
16 Biblia inasema
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu nipungie mkono wako juu nione kama tuko pamoja. Alafu kofi, tumpe Yesu makofi mengi. Asante sana. Dunia ya leo inakwenda kasi, inakwenda kasi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imekuwa mingi leo. Mikutano yetu ambayo tunafanya hapa tunairusha kwenye mitandao, kwenye YouTube, na kuta watu wa Kenya wamepokea, wanasema tunasikiliza mkutano. Shukuru Mungu pia kwa hilo. Ukitaka kusikiliza mahubiri haya unaenda kwenye YouTube, unaandika EAGT-SHALOM TV, utapata mahubiri yetu yote Na mikutano mingine ambayo Mungu ametupa neema. Nisikilize kwa muda mfupi tu. Nimesoma kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa mianzo yote. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Kama kisingelikuweko, Biblia ambayo tungekuwa nayo ingekuwa ina mapungufu. Mwanzo ndipo tunapojua habari ya uumbaji wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ndipo tunapojua jinsi ambavyo dunia ilivyoumbwa. Mwanzo ndivyo tunavyojua mwanadamu alitokea wapi. Kitabu cha Mwanzo ndipo tunapopata kujua Mungu alivyoiumba hii dunia. Maono haya alipewa Musa alipokuwa kwenye mlima, amekaa siku 40 huko. Mungu akampa ramani jinsi alivyoifanya dunia, jinsi alivyoiumba dunia, na ndipo tunapopata kuona jinsi mwanadamu, anguko la kwanza la mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo tunapata anguko la watu wawili, Adam na Eva. Ukisoma wakati wa uumbaji wa Mungu utaona Mungu anasema vitu vyote alivyoviumba akafurahi, akasema ni vyema mno. Kwa nini mabaya yaliingia? Yaliingia baada ya anguko, kutokutii Mungu, kutokuyatii maagizo yake, ndipo anguko likaingia. Mungu aliyemuumba Adamu na Eva akamuweka katika bustani. Wakati wa uumbaji wa Mungu hatuoni mahali ambapo Mungu alitamka yawapo magonjwa. Hakuna mahali tunapoona alipomaliza uumbaji, hatuoni mahali Mungu alisema kiwapo na kifo. Tunaona maneno haya mazito baada ya anguko. Adamu na Eva walipewa sharti ambalo hawakulitii. Dhambi ya kwanza ni kutokutii, kutokukubali maelekezo, moyo uliojaa kiburi. Mungu asiyetazama dhambi alipofika akauliza swali, Adamu uko wapi? Anauliza maana kuna mahali amemweka. Uko wapi Adamu? Kumbe baada ya Adamu kutenda dhambi, Biblia inasema wakajificha. Maana dhambi ni aibu, wala dhambi sio ujanja. Hapana. Hata ukisema mimi ni kijana wa kileo, dhambi ni aibu. Dhambi. Wakajificha. Biblia inasema Mungu akawauliza, mko wapi? Kama anavyouliza leo, Mungu anakuuliza uko wapi? Wakati wenzako wanatafuta uso wa Mungu, wakati wenzako wanamwabudu Mungu, wewe uko klabuni. Akifika Mungu anauliza uko wapi? Maana hakukuumba ukae kwenye baa, hakukuumba ukawe mchawi. Anauliza uko wapi? Mnisikie wana Tabora, mnisikie, nisikilizeni vizuri. Mahali fulani nilitimuliwa kanisa moja, wachungaji, nilipata shida kidogo. Nimefika lile kanisa, watu ni wengi wengi. Mchungaji wa mahali pale akanikaribisha, akaniambia hubiri, ila akanipa sharti, sharti lililonishinda. Akaniambia ofisini kwake, nakupa dili. Nikamwambia dili lipi? Akaniambia tafuta hela.
Wachungaji, kama nilikutafuta hela kwenye madhabahu ningekuwa ninazo watu maelfu. Alafu fikiria mchungaji mwenyeji anakuambia nakupa dili, tafuta hela. Ingekuwa na hizo nyingi. Wachungaji wa siku za mwisho. Nimekupa shauri yako. Nikatafakari, nikakaa kwenye madhabahu, nimetulia madhabahuni, naanza kuwaza, nafungua Biblia nipate wapi ujumbe wa dili la hela. Nahangaika, nahangaika. Ghafla Mungu akanipa ujumbe mchungu. Yaani fikiria, unasoma Biblia halafu ule ujumbe unaanza kukutafuna, unasikia machozi yanamwagika wewe mwenyewe mhubiri kabla hujasimama. Nikasikia machozi yanatoka, nafuta machozi, nafuta machozi, moyo unasikia ndani panawaka, yaani ni kama kuna mtu anazungumza, anazungumza, anazungumza. Nilipopewa madhabahu nikaanza kuzungumza habari ya dhambi ilivyo mbaya, dhambi inavyomtenga mtu na Mungu wake, vile Mungu anavyochukia dhambi, vile laana na mikosi inaweza kumpata mtu kwa ajili ya kugombana na Mungu wake. Nikahubiri pale. Niliona yule mchungaji anatoka madhabahuni anaenda ofisini amekasirika. Ndio waumini wa leo. Mnataka mahubiri mpaka ya kupanda hapa juu, huku mnarushiwa upepo. Pokea gari lako, pokea helikopta, hata uwanja wa kupaki huna, pokea helikopta yako kwako. Wakati ni mlevi, ni mzinzi, ni mchawi, una hirizi kiunoni. Baraka za Mungu zina watakatifu, watu waliokataa maisha ya dhambi, watu waliojitenga na dhambi. Hai. Hata uombewe vipi, kama maisha yako ni mabovu, baraka za Mungu haziji. Baraka za Jehova zina watakatifu, watu waliokataa maisha ya dhambi, watu waliojitenga na vishawishi Mungu wao. Sikia wewe, sikia. Nikatoka pale, waumini walikuja wakatubu, hawajawahi kusikia hiyo injili, wakagalagala wanalia machozi. Yule mchungaji ile natoka aliniambia, umekemea dhambi, haya, hujatafuta hela, haya, utakula hivyo hivyo ulivyosema. Kwa niliondoka na ushika Biblia, unaenda nyumbani, unaenda. Na wakati niko njiani, baba mmoja ambaye alikuwepo kanisani, Roho Mtakatifu amefurika, anaendesha gari huku ananena kwa lugha, analia. Yule baba kanikuta anatembea kwa mguu, mchungaji mwenyeji ana gari. Ugomvi tu, kwa nini nimekemea dhambi? Mbinguni huendi. Mnaambiwa tu kutoa hela, lakini moyo wako ni mbaya, huna mahusiano na Mungu wako, jehanamu ya kwako, mbinguni hutaenda. Na kesho umejiandaa kwenda kusali, na leo sio ajabu ukashangaa zela kanisa zina wake wawili, mbinguni huendi, hutakwenda.
Sema.
Wewe huendi,
Sema, sema.
huendi. Yule baba akanipokea, nikaingia kwenye gari yake, sikumwambia kitu. Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Anasema nimesikia sauti yako hukunitii, umekula nilichokukataza. Adamu baada ya kusema ndio baba nisamehe, akasema ni mwanamke. Hataki kutubu kama usivyotaka wewe, hutaki kutubia dhambi hiyo, hutaki kuiacha. Nami nataka niwaambie, Yesu anakuja, hatachukua dini yako, wala hatatishwa na umaarufu wako, wala hatatishwa na cheo chako, wala hatatishwa na urembo wako. Yesu anakuja kuchukua wateule, watakatifu wapendwao, watu walio Kweli, lakini sasa watanitenga kwenye ukoo. Tatengwa na ukoo. Ni bora kwenye ukoo wakutenge, maana ukoo wenu hauna mbingu, hauna mbingu ukoo wenu. Ni bora utengwe na wanadamu, lakini usitengwe na Mungu. Apewe sifa Yesu Kristo, apewe sifa Yesu Kristo. Nasema apewe sifa Yesu Kristo. Nilienda kuhubiri kanisa moja, lile kanisa lina watu wengi sana, alafu ukihubiri huwa wanaweka kitunga hapa cha sadaka. Kwa hiyo ukihubiri maneno ya kuwafurahisha wanaweka na hela. Nikahubiri siku ya kwanza nikaona hela zinakuja. Siku ya pili wala sikuhangaika kuomba ujumbe, nikajua hawa wanaleta. Maana ukishamaliza tu zile hela unapewa. Siku ya pili nikaanza kuwachekesha tena. Nikawachekesha hela zikaja. Siku ya tatu usiku Mungu akakataa. Sikukutuma hivyo. Nikahubiri injili chungu, habari ya maisha ya dhambi na kujitenga na dhambi. Siku hiyo watu walikuja kwa machozi wanatubu, lakini sikupata hata 100. Uko wapi Adam? Anaulizwa, anarushia kwa mkewe, mke anarushia tena kwa nyoka. Unisikilize, Biblia inazungumza ya kwamba baada tu ya dhambi hiyo ndipo laana zikaingia, ndipo mikosi ikaingia, ndipo kutokufanikiwa kukaingia, ndipo shetani akaanza kutawala, ndipo shetani akaanza kutesa ulimwengu, ndipo sasa kila aina ya tabu zikaingia, misiba ikaingia, ndipo sasa tabu zikaingia. Maana Mungu hatazami dhambi, Mungu amekasirika, ndipo mikosi na tabu zikaingia. Mungu amekasirika, maana mtu anapojitenga na Mungu wake ndipo tabu zinapoingia. Nataka niwaambie watu wa mahali hapa, Mungu ni Mungu tu, anabaki kuwa Mungu. Ukijiungamanisha naye, ukatunza maisha yako ya utakatifu, ukamwamini Yesu Kristo, yeye akiwa kinga maisha yako, maisha yako yako salama, maisha yako yako salama, hakuna laana na mikosi ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inazungumza ya kwamba baada ya anguko la mwanadamu, Mungu alivyo wa huruma akatengeneza mpango mwingine wa ukombozi, akatengeneza mpango mwingine wa kumkomboa mwanadamu. Lakini mpango huu ni mpango wa hiari, sio lazima. Ukikataa, jehanamu ya moto ni ya kwako. Ukikubali, uzima ni wa kwako. Akatengeneza mpango Mungu wetu. Biblia ndio inazungumza ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu akarudi tena akasema, hawa watu hawa wanaoendelea kuonewa onewa, hawa watu hawa wanaoendelea kuchezewa chezewa, wameharibu maisha yao kwa dhambi, acha nilete mpango mwingine wa ukombozi. Ndipo akaletwa Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo akaingia kwenye tumbo la Mariamu. Alipoingia kwenye tumbo la Mariamu, Yesu akatembea ulimwenguni alipozaliwa, akakuwa mwanaume Yesu Kristo. Ukafika wakati wa ukombozi, akasulubiwa Yesu Kristo. Wakati anasulubiwa, maadui wanashangilia, hawajui siri ya ukombozi, hawajui kesho inayofuata. Nataka nikwambie mtu wa Tabora, kuna maadui zako wanaoshangilia kushindwa kwako, lakini jioni ya leo ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, iko kesho yako ya ushindi, iko kesho yako ya kuinuliwa, iko kesho yako ya baraka. Nataka niwaambie watu wa Tabora, ukitazama wachungaji miaka ya zamani, wachungaji swali imeisha, wanakwenda kwa namna hiyo, kumbe kuna kesho yao, ipo kesho yao ya baraka, kesho yao ya ushindi. Ndio maana watu wanaendesha magari yao, lakini zamani haikuwa hivyo. Mungu anayebadilisha historia, anayebadilisha maisha.
Sio mwanaume Yesu. Yeye Yesu alisema, akawaambia wanafunzi wake, mimi nitauawa, watanikamata, wataniua, lakini kwenye kaburi nitakaa zile siku tatu tu. Ile siku ya tatu mimi natoka, mimi natoka. Wanafunzi hawakuelewa, walianza kuwaza, wanasema anazungumza nini huyu? Kuna manabii wakubwa waliokufa hawakufufuka. Yesu akasema, mwambie siku ya tatu natoka. Maana yake nini? Yesu anataka kuliambia kaburi, anataka kuambia roho ya mauti ya kwamba huniwezi, huniwezi, huniwezi. Ndio maana katika viwanja hivi haijalishi kuna roho ya mauti umetupiwa, nataka nikwambie yupo aliyeshinda mauti, anaitwa Yesu Kristo. Yuko mtenda miujiza, aliingia kaburini akatoka akiwa hai. Nasema hivi, Yesu yu hai. Narudia tena, Yesu yu hai. Nasema kwa sauti, Yesu yu hai. Kama unanielewa itika amina kwa jina la Bwana majeshi. Yesu yu hai. Ayayayayay. Ukiona miti inatikisika, unajua hii ni kazi ya upepo. Hata kama huuoni upepo, miti inatikisika. Nasi tunasema Yesu yu hai, maana tukitamka kwa jina la Yesu pepo zinalipuka. Tunajua tunayemwita yuko hai. Itika amina kwa jina la Yesu. Tukimwita wasiozaa wanazaa kupitia jina la Yesu Kristo, tunajua Baba yetu yuko hai. Tukimwita waliokuwa masikini wauza mkaa leo wanapanda ndege, tunasema Yesu yu hai. Niunge mkono kwa kuitika amina kwa jina la Yesu. Yesu yu hai. Hebu kama unanielewa, uwanja mzima piga kelele, sema Yesu yu hai. Rudia tena, Yesu yu hai. Sikia wewe, dhambi zimeharibu maisha yako. Kwa nini leo wachawi wanakuchezea? Dhambi. Hutaki kupatana na Mungu wako, hutaki kukaa naye. Dhambi ni mbaya, na kiburi chako hakitakusaidia. Hapo tu jirani, hapo Mwanza Road jirani, ukishavuka hiyo barabara hiyo ya lami hapo tulienda na hapo, analetwa kanisani, tukimwombea yeye ni bubu, tukimwombea anapona, anaongea. Akifika nyumbani ni bubu. Kimleta tunaombea anapona, akirudi nyumbani bubu. Ikamwambia mama yake, shida ni nini? Ni hapo tu, wala sio mbali. Shida nini? Sikiliza. Yule mama akaeleza, akasema mme wangu, anasema mme wangu atatafuta utajiri. Hapo tu tulienda na yule Zakayo yuko wapi? Anasema hivi, tulichimba kaburi tukazika mbuzi, halafu na madawa mengine yapo, tumekaa sebuleni kwake. Tukamwambia aha, sasa tunataka tufukue tuchome moto. Akasema sawa. Tukamuuliza, hiyo kaburi liko wapi? Tuko sebuleni kwake. Ananiambia hivi, baba mchungaji, hiyo kaburi liko hapo hapo ulipokaa. Wapi? Hapo na nikamwambia Zakayo, tunachimba. Tukachimba hapo tu. Fukua, fukua kichwa cha mbuzi hicho, fukua vyungu sebuleni. Lakini kwenye misa ya kwanza na wahi na sadaka anatoa, hautamuhonga Mungu. Fedha na dhahabu ni mali yake, haongeki Mungu. Utapewa vyeo kanisani mpaka utafikia cheo cha baba kiongozi, lakini mbinguni huendi. Maana siri ya maisha yako Mungu anaijua. Kiongozi wako wa dini hajui. Ndio maana umepewa cheo. Cheo kingine cha ajabu, mwana maombi, mwenyekiti wa maombi. Lakini nyumbani kwako una kaburi, unatumainia wachawi. Ni hasara yako, wala humkomoi Mungu, humkomoi. Usifikiri Mungu hana watakatifu. Hata leo usipookoka huna.
Wapo bado watu wanaokolewa. Ukikataa Tabora, Mwanza wanaokoka. Ukikataa Mwanza, Kigoma wanaokoka. Ukikataa Kigoma, yuko Mtwara wanaokoka. Ukikataa Mtwara, watu wa Mbeya kina Mwamwamwa wanaokoka. Yesu ni wa makabila yote, wala humtishi. Ukisema mimi na fedha nyingi, wako matajiri wameokoka. Ukisema mimi na elimu nyingi na digrii 10, kuna watu wenye digidigi wameokoka, wanasema Yesu ni Bwana. Ukisema mimi na gari nzuri sitaki kuokoka, wapo wenye magari wameokoka. Nasema hivi haututishi, nasema hivi haututishi. Hata hapa wako waliookoka. Kama kuna mtu ameokoka apunge mkono wake juu. Aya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 , haututishi. Yesu ana watu wengi. Haleluya! Sikia wewe, sikia, tukafumua hapo yule mtoto akazibuka akapona. Alikuwa amesimama kwenda shule, akaanza na kwenda shule. Kuokoka wazazi wakagoma, tena hasa baba ndo aligoma. Siku tunafukua ni yule baba ndo ameshika na jembe anasaidia kufukua, akagoma kuokoka. Nasikitika kusema kwamba amefariki yule baba, amekwenda bila Yesu, ana kiburi. Nasikitika, yule baba alikuwa mwalimu, leo mke wake anatembeza sambusa ili aweze kula. Kisa nini? Shetani huwa hatoi utamu, anatoa uchungu. Ndio tabia ya shetani,
wala hana jema. Usije ukajiungamisha na shetani ukafikiri kuna mema. Mema yote yako kwenye ufalme wa Mungu peke yake. Baraka zote ziko kwenye ufalme wa Mungu peke yake. Ukijiungamanisha huko, maisha yako yanabadilika, unakuwa salama. Itika amina kwa jina la Yesu. Sikia wewe,
dhambi ni ugomvi na Mungu. Unakuta mtu ana kacheo lakini dhambi imemtafuna. Dhambi. Mungu akasema nitengeneze. Wamama mpo? Sikiliza kidogo dhambi inavyoua. Baba mmoja kwenye ndoa ameishi na mke wake. Yule baba ni mtu wa kusafiri safiri, kumbe mama sio mwaminifu. Angalia dhambi ilivyo. Dhambi. Mama sio mwaminifu, kapata ujauzito, kumbe ile ujauzito sio mume wake, kajifungua. Mume wake akaambiwa ni mtoto wako. Baba naye akakubali, akatunza mtoto. Baba yule ana fedha kidogo, kapeleka mtoto wake kwenye mashule haya makubwa ya fedha nyingi, kampa na jina, anajua ni mwanaye wa kuzaa. Sikiliza, dhambi. Dhambi. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Kesho atakuuliza. Atakapokukosa kanisani, anauliza uko wapi? Uko wapi? Toto lile linasoma shule za fedha nyingi. Baba anajua nawekeza kwa mwanangu wa kuzaa, haja nisaidie ukubwani. Na tabia ya watoto, hata kama utamficha baba yake, likikuwa litamtafuta tu. Baba akakamata simu ya mke wake kuangalia, ni message imetumwa ya yule baba wa mtoto. Kumbe yule baba huwa anatuma fedha kwa yule mwanamke za matunzo ya mtoto. Mama anachukua zile fedha, anakula, anafanyia starehe zake. Baba akafuma simu ile message,
akaitazama mara mbili
mara tatu.
Huyu ni mke wangu kweli? Hivi ni wa kwangu?
Usiku hapa kulalika. Baba ameshanoa panga, anatetemeka, anamuuliza swali, nataka uniambie fulani ni mwanangu au la? Niambie kweli. Mama Alipoona panga limeng'aa liko juu, linataka kutua kwenye shingo, mama akatetemeka, akajitahidi kumdanganya. Ndipo yule baba akasema, nimeshagundua mambo yenu yote na nimeona hata message unazotumiwa, na kuuliza mara ya mwisho, niambie kweli, fulani huyu anamtaja yule mtoto
ni wa kwangu?
Ndipo yule baba, yule mama akasema, huku anaomba msamaha, nisamehe mume wangu, ni shetani tu, shetani. Zingine tamaa za kwako, mpaka shetani anakushangaa, tamaa zimekuzidi na Yesu huna, ndio maana zimejaa tamaa. Na wala kanisani huendi kuabudu, unaenda tu kwa tamaa zako, tamaa. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji amehama lile kanisa, kaja hapa kanisani kwangu. Sasa mchungaji, nimehama kwa kanisa. Nikamwambia nini? Soma hizi message, soma hizi. Kuangalia ni message za viongozi wa pale kwenye ile kanisa. Anatumiwa message kanisani ya kutongozwa kanisani.
Kanisa limeharibika, uchafu, uchafu. Wewe mpaka ibadani, yaani watu wako wanaomba wazi, unayafanyia hayo wewe. Na ya Mungu ni kubwa kwako, sikia wewe, ni kubwa.
Mungu huyu kwanza anatupenda Tanzania, tungalijua. Angalia korona inavyotikisa. Juzi jana nikasikia kwamba kuna upepo wa kimbunga unaitwa Jobo, hata jina lake la hovyo. Tukaambiwa tarehe 25 ni kindumbwe ndumbwe Tanzania, msitoke kwenye nyumba, Jobo. Leo nasoma
yule yule aliyetangaza hali mbaya anasema
ule upepo umepotelea baharini.
Jamani, Bwana asifiwe. Ule upepo umepotelea baharini.
Usituharibie nchi hii kwa dhambi.
Mungu bado anaipenda Tanzania, anatupenda. Mataifa mengine wamefungiwa ndani kama si vitu gani, fungiwa ndani. Mungu anatupenda.
Nakwambia kesho nilipopigwa na ugonjwa hatari, takwambia kesho. Nashindwa kupumua, takwambia kesho. Baada ya kuombea wenye korona wanne humo ofisini wakapona. Wanne humo. Mmoja alitokea Kaliua, mwingine ametokea hospitali hii hapa kwa Nyango, hali mbaya.
Unasikia tu anasogea mpaka umguse, yani kama muambukizane.
Takwambia kesho.
Hali niliyokuwa nayo, sina uwezo wa kunusa na kula chakula kama unakula mawe. Usiku nikashindwa kupumua. Nikamwambia mke wangu yuko hapo, wakati na hali mbaya, ndio kichwa kama kinapasuka, mishipa huku ndio inacheza namna hii, hali mbaya, natafuta kunika.
Ndio maana nikamwambia juzi, korona ni pepo. Kama mtu anakunika, nikamwita mke wangu usiku, nikamwambia wewe ndio mtu wangu wa karibu kuliko mtu mwingine yoyote. Nikamwambia nina hali mbaya sana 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 sana.
Akatulia pale chumbani, alipoona nashindwa kupumua na hangaika,
akaenda sebuleni.
Anasikia napotafuta kupumua na hangaika na tapatapa kupumua, ni kama kuna mtu ameziba pua zangu, ameziba na mdomo wangu, na hangaika.
Zote mbili ziliziba, ni kama mtu kaweka mawe, zote mbili. Mke wangu akaanza kuita vijana wa kanisani hapa. Akaja mmoja wa kanisani, kanisahitaji kujihudumia, na yeye akauliza vipi kupumua? Sikumwambia chochote, akaenda. Tulikuwa na semina ya Kabogi kutoka Kigoma, hali nikiwa nayo mbaya mbaya. Nakumbuka Jumamosi nikiwa kanisani, ghafla nikaanza kuishiwa nguvu, nashindwa kupumua. Nikanong'oneza mke wangu, siwezi kupumua. Nikatoka nikaingia ofisini,
hali mbaya.
Yesu anatupenda.
Tengeneza maisha yako na Mungu wako. Huyu mama
akaeleza sasa, kwa ile panga lilimkoroga, maana mpaka alieleza akasema ni kweli huyu mtoto sio wako, huyu mtoto ni wa fulani. Mbaya zaidi sasa akamchongea na mama yake mzazi kwamba hata mama yangu mzazi anajua. Baba aliposikia yule mwanaume akatenganisha kichwa pale, akakata.
Baba, moyo unauma, nasomesha kumbe sio wangu, umenidanganya kumbe sio wangu. Dhambi ni mauti, dhambi inaua. Acha dhambi, sikia wewe, badilika, badilisha maisha yako, badilisha.
Pana faida, unaheshimika kwenye ndoa yako, unamwamini mume wako, mke wako, mnaishi katika maisha ya amani na furaha. Wakati wa taabu mnamwita Jehova, anaitika.
Kuokoka ni faida.
Sikia wewe, akatenganisha kichwa, akaua. Yule baba akachukua panga hilo hilo akaenda ukweni. Sikaambiwa na mama anajua, kaenda ukweni, wanakujaga hapa na wasaidia na kumbe wananisaliti. Kaingia ukweni
na panga. Dhambi,
tenda dhambi hayapendi mahubiri haya. Ni rahisi kuinuka kwenda nyumbani. Kwa ukiona mtu anainuka kwenda nyumbani saa hii, wala usimuulize, jua tu ni wale wale. Punga mkono juu namna hii. Punga, mpe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe, mpe Yesu makofi.
Sikiliza, huyu baba akaenda ukweni,
kaficha panga lake, kaweka koti vizuri, kafika kauliza, ile anapiga hodi, akatokeza shemeji. Bahati mbaya au nzuri, kumbe mama hayupo. Akaambiwa mama hayupo. Kweli mama hayupo? Huku kaacha maiti. Hayupo. Kwa zile hasira, maana alikusudia kuua na mama, alichomoa panga akazamisha kwenye bega la shemeji.
Dhambi. Uko wapi? Kwa nini usirudi kwa Mwokozi Yesu Kristo? Uko wapi?
Akapiga kelele kijana, likakimbia. Wakati linakimbia, mauti inamkimbiza, linakimbia likagongwa na pikipiki na lenyewe.
Dhambi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni na wewe, anakupenda Yesu Kristo, yuko tayari akusaidie, yuko tayari akufungue. Ukimpata Yesu Kristo, anaondoa kiu ya dhambi, anaondoa kiu ya ulevi, anaondoa kiu ya ukahaba. Ukimpata Yesu Kristo, maisha yako yanabadilika. Niliwaambia hapa ya kwamba uzuri wa Yesu Kristo hachagui mtu. Laiti kama angechagua matajiri, Mwinamila nisingeokoka, lakini kwa sababu Yesu Simama pale ulipo. Mungu wa wokovu kwako. Kuko mpango wa Mungu. Nataka niseme ushuhuda wanachozungumza. Nasema tusogee hapa. Nataka tuombe Mungu pamoja. Nataka muhimu sana. Yesu, asante. Asante kwa Tabora. Asante kwa Tabora. Na Mungu amenisaidia. Mwezi wa 7 tutakuwa na mkutano tena hapa. Tutakuwa na mshauri mkuu atahubiri viwanja hivi hivi. Niwe na mkutano wa kwangu mmoja tu. Niwaambie wana Tabora nikiwa na nawa. Na nawa kwako. Na nawa. Yesu anakupenda. Badilisha maisha yako. Badilisha. Dunia hii nilikwambia sio salama. Sio salama. Hata nyumba uliyopanga bado sio salama. Unisikilize ushuhuda muhimu kwako. Hata nyumba uliyopanga sio salama. Sio salama. Wenzako kaweka zindiko. Na wewe huna Yesu Kristo. Maana yake huna zindiko. Huna Yesu Kristo. Ndugu zangu, baba mmoja alikuwa anakaa hivyo, anatafuta utajiri, akachimba kaburi sebuleni. Mke wake alipomsafirisha, akaweka mazindiko yake vizuri, akafunika, akaweka tiles vizuri. Sasa amefika mahali kuna chumba maalum cha mizimu yake, mke wake hajui. Sikiliza wa mama, raha ya mwanamke aliyeokoka. Utaomba maombi ya ulinzi kwa mke wako, kwa watoto wako. Utaomba maombi ya ulinzi kwa ajili yako. Faida ya kuokoka, unisikie kidogo wanawake. Huyo mama aliondolewa, maana mama alikuwa ameokoka, akaambiwa kawasalimie nyumbani kwanza. Kumbe kuna jambo anafanya baba. Akaingia kwenye maagano ya kipepo. Sikiliza, nazungumza habari ya dhambi na ubaya wake. Ubaya wake. Ubaya wake. Dhambi. Dhambi. Huyu baba alipomaliza, kila mwezi kuna hela zinaingia kwenye chumba fulani. Unamwona na maisha tu ya kawaida huko nje, hana kazi lakini anaishi vizuri. Unashangaa anatoa wapi hela? Kumbe mwenzako ana maagano ya kichawi. Sasa ameenda, kumbe anatoa kafara za binadamu. Sio vifo vyote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapana, vingine ni makafara ili wenzako watajirike, wewe ufe. Na nataka nikwambie, hiyo kafara itakukuta tu, maana huna kinga, maana huna ulinzi wa Yesu Kristo. Utalogwa tu. Na unashangaa tu mtu kidogo tu amefariki ghafla. Sio vifo vyote ni Mungu kakamchukua, hapana. Tutasema tu kwenye misiba ili tusigombane na wafiwa. Tutasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe, ili tumalizane vizuri na wafiwa. Lakini aliyetwaa sio Mungu. Kuna mtu anatafuta damu yake ili kwamba aweze kupata mali. Huyu baba akawa anatoa sadaka, akaanza kwa ndugu zake akawamaliza, akaanza sasa kwa mke wake kwanza. Mke wake ameokoka. Nilikwambia jana raha ya kuokoka. Kwa nini hatulogeki? Majina yetu hayapatikani kwenye vitabu vya wachawi. Majina yetu, mtu yeyote ukitaka kulogwa ni lazima mchawi atafute jina kwanza. Jina lako likipatikana, atahesabu nyota. Nyota zako haziwezi kujulikana ni ngapi bila jina. Ukishajulikana jina lako, kuna nyota zinahesabiwa. Zikifika idadi fulani sihitaji, zikitimia hulogeki. Ili ulogeke sasa, wanakuja kuchukua nyayo za miguu yako. Mwingine unashangaa tu nywele hapa zimenyonyolewa hazipo. Unashangaa tu kuna ile nguo ya mwisho uliianika, ile nguo ya mwisho umeianika, umeanika, umeendelea na shughuli zako. Baadaye unaitafuta, hivi nguo iko wapi? Hii nguo iko wapi? Unaitafuta, kumbe imeenda kufanyiwa manuizo. Baadaye inarudishwa pale pale, na wewe huna Yesu Kristo. Nimeanza kuzeeka, kumbe iko hapa hapa tu. Unachukua unavaa, ukivaa unalogwa. Ndivyo watu wengine kucha zao zimekwenda. Kwa nini? Kwa sababu hawana Yesu Kristo. Sasa huyu baba akafika mahali yale majini aliyompa fedha yakamwambia, tunataka mke wako. Yule baba akakubali, anajua jina la mke wake, akaenda kwenye madhabahu kama mama kameokoka. Ndio maana huwa
Nasema mheshimu aliyeokoka hata kama anakula kwako. Hii haijakuingia, nairudia.
Mheshimu aliyeokoka hata kama anakula kwako.
Ngoja niseme tena.
Mheshimu aliyeokoka
hata kama amepanga kwako.
Huenda unalala usingizi kwa ajili ya maombi yake.
Unajua sisi bwana tunaga ubinafsi. Unakuta anaomba Paulo Mwazembe, baba nilinde kwenye chumba changu hiki, nilinde, nipiganie. Alafu mwishoni unasema Mungu linda na nyumba yetu yote.
Ndio maana umelala salama wewe. Kuna ofa ya Mwazembe.
Shika mkono jirani yako, mtazame usoni, mwambie mheshimu aliyeokoka hata kama amepanga kwako. Punga mkono juu namna hii.
Haleluya, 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 haleluya. Akatafuta jina huyu baba amefika kwenye madhabahu ya shetani, anataka alipeleke jina la mke wake, ila anafika jina likapotea, amelisahau.
Akarudi kwa mke wake. Mke wangu, my sweet, hii unaitwa nani? Mama naye akashangaa, jina langu lijui mpaka leo. Si uniambie tu jamani, unaitwa nani? Anampiga piga na kwenye bega. Mama naye hana neno, hajui chochote. Akamwambia sinaitwa, anaitwa nani? Mele.
Sinaitwa Mele jamani, sinaitwa Mele.
Baba akakimbia akaenda kwenye kile chumba chake maalum, akafika,
ila anataka aanze kumuua mke wake, anataka atamke Mele, likapotea.
Akarudi tena, mke wangu, kwa kweli na huyu mzee nao jamani, hivi umesema unaitwa nani? Sasa kaenda na kalamu, alipotajwa tu Mele akaandika, akaja. Alipofika kwenye ile madhabahu ya shetani, ila anaanza karatasi ikapotea. Huwa nawaambia humu kanisani kwangu humu ndani, ukasema umeokoka alafu ukalogwa, ufai. Yaani ufai kanisani.
Kata roho yule baba.
Swali ni moja tu, jina lako nani? Akafa. Yule mama akaamua kupangisha nyumba arudi kwao. Likaingia ni baba moja alijaokoka, lina Yesu na watoto wake wanne, hawana Yesu. Sasa hii nyumba nzuri ina gate la kuslide, kuna tiles, hii nyumba safi.
Akaingia
akapanga mle, akakaa mwezi wa kwanza, kuna chumba kile kile, akaokota burungutu la fedha. Akafikiri mwenye nyumba amesahau, akala. Mwezi wa pili akaokota burungutu,
hakuambia mtu yeyote, akala. Mwezi wa tatu akaokota burungutu, mtoto wake wa kwanza akafa. Tukiwaambia tunalindwa na Mungu hatutanii. Tukiwaambia dunia inatoa uchawi, inatoa uchungu, hatutanii. Lakini Yesu anatoa utamu, Yesu anatoa ulinzi, Yesu anatoa baraka. Haleluya!
Yule baba alihama ile nyumba akabakisha mtoto mmoja. Ndio akahama. Funika macho yako. Nataka niombe na mtu mwenye akili, mtu mwenye ufahamu, mtu anayekubali ushauri, mtu anayekubali maelekezo. Nataka niombe na mtu mmoja anayetaka kupatana na Mungu wake. Anasema, narudi kwako Mungu, nimefanya dhambi ya tosha, nimegundua maisha yangu bila wewe sitaweza, nimegundua sitaweza, nimegundua kuna mikosi na balaa inasababishwa tu ni kwa sababu sijapatana na wewe. Unasema mhubiri, ya tosha, kuna vifungo kwenye maisha yangu vimefunga maisha yangu, namtaka Yesu anisaidie.
Funika macho yako. Watu hao wanataka kupatana na wewe, watu hao wanataka kurudi kwako, na unasema yeyote atakayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Hawa ni mali yako Yesu Kristo. Sasa mkono wako wa kuokoa na kuponya ukatende sana majira haya sasa, kwa jina la Yesu.
Ninapoweka mkono juu yao, kutana na maisha yao kwa jina la Yesu. Chukua hatua sasa. Uliyenyosha mkono huo, mkono huo unasema sikuwa na dhihaki, binti hapa, njoo niombe pamoja nawe. Sogea tu, usiogope. Funika macho yako. Wewe uliyepita hapa mbele, funika macho yako. Asante mama, njoo tu, usiogope. Asante vijana na waona pale na mabinti, njoo tu, usiogope. Funika macho yako. Uliyefika hapa, rudia nyuma yangu maneno haya. Sema, ee Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako nami nimeyakubali. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie. Amen. Sasa kesho usikose asubuhi humu ndani, tuko na maombi maalum sana kwa ajili ya wote waliokoka. Sasa tunaanza maombi. Pengine umetupiwa majini kwenye mwili wako, ni saa ya kufunguliwa kwako sasa. Pengine adui shetani amefunga tumbo lako, ni saa ya kufunguliwa kwako sasa. Tunamuita Yesu, anakufungua saa hii. Asante Yesu Kristo. Kama unaweza kugusa mahali panapouma paguse, kama huwezi weka tu mikono kwenye kifua chako. Sikia ewe shetani, sikia ewe roho ya